Bana, kwanza kabisa mimi naitwa Justin Tojo, natokea Chamwino hapa. Kwa upande wangu game ya leo ambavyo nimeiona ni game ambayo imechezeshwa fair, japokuwa kipindi cha kwanza Mbeya City walikuwa hawana mchezo mzuri, lakini walivyorudi katika raundi ya pili wameonyesha uwezo wao kupitia kile ambacho walikuwa wamejiandaa kutokea mwanzo wa mchezo. Lakini tuzungumzie upande wa Simba. Simba wamekuwa wamedelay, naweza nikasema kwa upande fulani, kwa sababu umiliki wa mpira umekuja kuonekana ni wa Mbeya City katika kipindi cha pili. Kwa hiyo cha kusema kwamba Simba wameweza kuanguka tena kwa namna nyingine, labda naweza nikazungumzia hiyo.
Na labda matokeo ya leo nafikiri ni fair kwa timu zote au nafikiri mmoja ilitakiwa ashinde?
Katika upande tuseme kwa ligi ambazo zinatakiwa ziendeshwe, kwa mfano kama NBC hapa Tanzania, kwa mchezo wa leo Simba imeonekana ni timu ambayo kwa sasa haina juhudi ya kuonyesha kile ambacho walikuwa nacho toka mwanzo. Kwa sababu gani? Mbeya City walikuwa na uwezo wa kuwafunga. Kwa sababu gani? Walikuwa wamejipanga na tumeona kabisa mwanzo wamedelay na baadaye wameonekana katika mchezo na wameweza kuonyesha draw ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo
Unafikiri hizi timu kama Mbeya City na timu zingine zinakuwa zikikamia michezo hasa mikubwa hii au nini wafanye? Maanake naona leo Mbeya City wamejitahidi sana.
kitu ambacho wanatakiwa kufanya ni kujifunza kutokea katika timu ambazo ni kubwa ambazo zimeshaendelea, nazungumzia kama Yanga, Azam pia na Simba. Lakini makosa madogo madogo yanafanya Simba isiweze kusogea, japo timu ambazo ni chipukizi ambazo zinajionyesha kuonekana katika ligi kuu ya Tanzania bara wanaweza kujifunza vitu vingi na kufanya matokeo yakaonekana katika timu zao kuwa bora.
Hebu tuangalie goli lile la Simba. Wewe kwa upande wako unaona ni ilikuwa goli sahihi walistahili au ilikuwa ni offside?
Mimi kama mshabiki wa Simba kindakindaki, lile goli ni halali, siwezi kuzungumzia vibaya. Ni goli ambalo limetumika, yani limetokea katika ufundi ambao ni wa kitofauti kidogo. Ingekuwa kwamba John Bocco angegusa basi tungehesabu kwamba ile ni offside, lakini aliupisha mpira na baadaye refa akaamua, kwa sababu mwenye maamuzi ya mchezo ni refa mwenyewe.
Kwa hiyo mmebebwa.
Hatujabebwa, siwezi kusema tumebebwa kwa sababu game imetoka fair. Tungesema kwamba tumeshinda labda ndo tungezungumzia mambo ya kubebwa, lakini tumetoka sare, ni jambo ambalo halijaonekana kwamba timu zimebebwa pande zote mbili.
Lakini matokeo ya leo mashabiki wa Simba mnaonekana kama mna wasiwasi. Hamkutegemea hichi kilichotokea.
Bana, matokeo bana ni huwa yako katika makundi matatu. Kwanza ni draw, pili kushinda au kushindwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tu basi.
Lakini wenzenu wanawaacha.
Unajua wenzetu walijipanga. Mimi labda nitolee ushauri katika upande wa Simba, wawekezaji waangalie kitu ambacho kinatakiwa kiwe sahihi kupandisha timu ilivyokuwa mwanzo, lakini sio kwamba hatuchezi au hatuonyeshi uwezo katika mpira. Mpira unaonekana, japokuwa ni vitu vidogo vidogo katika timu vinashindwa kufuatiliwa kwa msingi mzuri wa kuendesha timu ionekane.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga wanaonekana wana furaha sana leo. Wewe unawaambiaje?
Mimi niwapongeze kwa sababu unajua mtani ni mtani siku zote. Leo ametangulia, kesho kuna kushindwa, kesho kuna kufaulu pia. Kwa hiyo matokeo yako vice versa. Tunawaombea heri kwa sababu msimu unajionyesha kwamba huu pia unawezekana ni wa kwao, japo mapambano yanaendelea.
Mbona mapema sana inaonekana wamekubali.
Sijakubali kwa sababu ya kusema kwamba nawasogeza mbele, lakini nasema kwa sababu wenyewe walivyojiami toka mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi ambapo tumefika, hawana mchezo wote ambao wamepoteza. Kwa hiyo ni timu ambayo imejitahidi sana.
Mimi naitwa Ali Sefu. Shida
Unaweza kuanza kwa jina lako?
mimi naitwa Ali Sefu. Shida ipo kwa sababu ya mwalimu. Mwalimu alipoona tumeanza kushambuliwa pale katikati, ilikuwa anatakiwa aongeze viungo. Alafu mbele kule upande wa John Bocco. John Bocco pale alikuwa tayari anaonekana kabisa ameshachoka. Alikuwa anatakiwa mwalimu afanye sabu mapema, kwa sababu mipira mingi ilikuwa inakufa pale.
Lakini tunaona labda Bocco leo kucheza kutokana na mchezo wa awali alicheza vizuri, ndio maana leo kaanzishwa.
Ndio kaanzishwa, lakini baada ya dakika kadhaa Bocco mpira leo umemkataa. Kutokana na alivyokuwa kila anapochukua mpira ni kwamba kila akiwa akijaribu kutaka kuupiga, yani anashindwa kupiga.
Labda lile goli mlistahili Simba kupata au ilikuwa ni offside?
Ile ni moja ya, mimi naweza nikasema ile goli kwa mimi upande wangu nikiwa kama shabiki wa Simba naliona kama vile ni la offside, kwa sababu pale Bocco alijishughulisha na alikuwa yuko tayari yuko ndani ya offside.
Labda tuzungumzie upande wa Mbeya City. Nafikiri leo walistahili kushinda.
Mbeya City kwa mchezo walikuwa wanacheza leo mwanzo mchezo wao ni kwamba walikuwa wamekamatwa na Simba.
Lakini baada ya kuingia kipindi cha pili walibadilika. Pale katikati kuna mtu aloingia ikabidi akawa ana presi mpira mbele kwa kasi, na pale katikati pale Simba viungo walikuwa wameshachoka kabisa.
Na labda matokeo haya nyinyi kama mashabiki wa Simba hayawatii hofu labda kuelekea katika michezo mingine?
Hapana, kwa sababu ligi bado inaendelea. Ligi bado inaendelea na huenda baadaye wakaja wakafanya vizuri.
Na labda leo mmeanza kuona Mgunda ni kocha wa namna gani kutokana na hichi ambacho kimetokea leo?
Yule ni binadamu. Yule ni binadamu na kuna baadhi ya mapungufu ambayo anaweza akawa anapata kwenye benchi la anachukua maelezo kwenye benchi la ufundi na wakati mwingine anachukua maamuzi yake.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia tuendelee kuishangilia timu yetu, tuipe nguvu. Ligi bado mbichi, bado inaendelea.